Nikikupa ile karatasi mwishoni mwa muhula, nilikuwa nategemea kuwa utaanza na matumizi ya lugha. Wakati wote nikikupa hii karatasi unapaswa kwenda kwa matumizi ya lugha, uanze hapo. Upaswi kuanza kusoma ufahamu, kwa sababu ufahamu utakujaza mambo mengi kwenye akili kabla hujajibu sehemu ya matumizi ya lugha. Cha mno ni kuwa sehemu ya matumizi ya lugha pia huwa na alama za juu. Na ndio maana nikikupa karatasi kila wakati nakwambia vuka, nenda upande huo. La kwanza katika matumizi ya lugha, taja aina kuu za kutamkia sauti. Swali hilo lilikuwa na shida, si taja aina kuu, inapaswa kuwa taja namna kuu za kutamkia sauti, si aina, namna kuu. Kwanza kuna ala tuli na kuna ala sogezi. Na hii sogezi ipaswi kuwa na na popote, au ni makosa. Ukiongeza wakati mwingine na kutoa nusu alama. Kila jibu la mtihani au katika jibu katika mtihani au sentensi zote za Kiswahili zinaanza kwa herufi kubwa na umalizia kwa kitone. Kuna wale kabla ya kuandika jibu unaweka kistari kifupi, unaweka kinyota. Sijui kwa nini ulikuwa unafanya hivyo. Nilikwambia sentensi inaanza kwa herufi kubwa unamaliza kwa kitone. Kwa hivyo namna hizo kuu ni ala tuli na ala songezi. Swali la pili, andika konsonanti inayotamkiwa katika viungo vifuatavyo vya kutamkia. Kwa hivyo kuna ufizi. Ufizi unakuja baada ya meno. Pale unaweza kutamka ta au na. Kisha kuna kakangumu, nya au ya. Na nimeandika hapo kwa ubao kwa nini? Nilikuambia wakati wote ukiandika sauti unaandika kwa herufi ndogo. Kuna wale ambao walikuwa wananiandikia kwa herufi kubwa wanafunzi, sijui kwa nini wanafunzi mnafanya hivyo. Unapaswa kuandika sauti kwa herufi ndogo na inapaswa kuwa ndani ya mshazari hivi. Unaweka ndani ya mshazari. Wakati mwingine ukitaka kukataa kuweka na kutoa nusu alama, hayo ni makosa. Kwa sababu kukosa kuweka ndani ya mshazari inakuwa sasa ni herufi, si sauti. Kunakuwa na meno, nilikwambia hivyo kinywani. Baada ya kinywa, pale ndani ya kinywa kuna meno, kisha ufizi ndio unatamka ta na na. Kisha kakangumu ndio inafuata, ndio tunasema nya, nyanya, yai. Kisha kuna kaka nini? Laini. Swali la tatu, eleza maana ya sauti mwambatano. Sauti mwambatano ni konsonanti mbili au zaidi ambazo huwekwa pamoja na hutamkwa kama sauti moja. Konsonanti mbili au zaidi ambazo huwekwa pamoja na hutamkwa kama sauti moja. Kwa hivyo hapa lazima ungesema konsonanti mbili au zaidi. Ungesema tu zinatamkwa pamoja, ningekupa zinapotamkwa pamoja, ungesema tu ni wakati ambapo konsonanti mbili au zaidi zinatamkwa kama sauti moja, nakupa. Swali la nne, tenganisha silabi katika maneno yafuatayo. Kilichoanguka. Hii ni kazi ya chekechea, wakati unafunzwa a, ba, cha, de, si ndio? Alafu unafunzwa kilichoanguka, unaandika wakati unatenganisha silabi, na nilikuambia unatumia kistari kifupi ki, li, cho, vivyo hivyo a, ngu, ka. Na kuna watu ambao ni werevu sana mpaka ananiambia silabi ni ngapi? Ni 6. Hata sikuhitaji kuangalia, alikuwa amefanya vizuri. Kisha neno pale lilikuwa limeandikwa vibaya, inapaswa kuwa uliyemleta. Hata ungechukua ukiyemleta, ungeandika tu ukiyemleta, bado 6. Uliyemleta. Eleza maana ya shada. Shada ni mkazo katika neno. Ungesema tu ni mkazo katika neno, au useme ni msisitizo katika neno. Na katika maneno mengi ya lugha ya Kiswahili ambayo yana asili ya Kibantu, shada huwekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho.
Nikakupa pale onyesha shada katika maneno kitabu na mashairi. Nalikufunza hapa kitabu, mashairi. Kitabu silabi ya mwisho ni bu, ya pili ni ta. Alafu unaweka ritifaa pale kabla ya ta. Mashairi silabi ya mwisho ni ri, ya pili ni i. Kisha unaweka ritifaa pale kabla ya i. Umeweka shada. Wale walizoa alama zote huko wako makinifu. Nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Uzi, uzi umekatika. Wingi wa uzi ni nyuzi zimekatika. Uzi. Na narudia tena hapa kuwa wakati unaandika ngeli, unaandika ngeli kwa herufi kubwa. Muda umeyoyoma, muda umeyoyoma, ngeli ya u. Si lazima uandike u, u, unaweza kuandika tu ngeli ya u na unapata. Swali la 7a, kivumishi ni nini? Neno linalofafanua nomino. Ukisema tu hivyo nakupa. Au unasema ni neno ambalo huelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Nakupa pia. Ba, onyesha vielezi katika sentensi zifuatazo. Lazima kwanza ujue kielezi ni nini. Kielezi neno linalofafanua nini? Kitenzi. Ukisema hivyo, kwanza ukijua hivyo umepata. Linafafanua kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Ukianza na kufahamu kitenzi utajua kielezi kingine na utajua kivumishi mara moja. Kwa hivyo mpaka kwanza ujue maana ya aina hii ya neno ndio uweze kuonyesha katika sentensi. Mama amepika chai tamu sana sana, ndicho kielezi. Alibeba mzigo huo vipi? Vipi ndio kielezi. Bainisha maneno katika sentensi zifuatazo. Nilikwambia wakati unabainisha maneno unaandika herufi, uandiki neno lote. Unaandika herufi kwa sababu unabainisha aina za maneno. Niligundua kuwa hujui herufi na herufi hizi zinaandikwa kwa herufi kubwa. Kuna wale ambao walikuwa wanafahamu kuwa sitakwenda ni kitenzi na unaniandikia ka badala ya ta hapo chini yake. La hasha, hata nilikuwa nimekuwekea pale kisishi kuonyesha kuwa ile neno la hisia. Kisishi huwakilishwa kwa i. Kwa hivyo ukiandika pale la hasha, ulikuwa unapigia mstari unaweka i pale. Sita. Na nilikuambia hivyo tukibainisha hapa unaweka ta. Unapaswa kusoma swali uelewe. Anza kutafuta maswali na ujibu. Sita kwenda sokoni leo. Sita kwenda ni kitenzi, sokoni ni kielezi na leo ni kielezi. Soko ikiwa pekee inakuwa ni nomino, ikipachikwa ni inakuwa ni kielezi. Watoto watatu wameingia darasani, watoto ni nomino, watatu ni kivumishi kinaelezea zaidi kuhusu watoto, wameingia ni kitenzi na darasani ni kielezi. Darasa ikiwa pekee yake ni nomino, ukipachika ni inakuwa kielezi. Karatasi yako iko wapi? Mahali umeandika hiyo kazi ni wapi? Si nisema kazi iandikwe. Kitabu chako kiko wapi mahali uliandika? Kwa sababu unaangalia kwake. Akifisha ifaavyo. Salapa 289 Kisumu. Kuna wale waliandika vizuri, wakaandika sanduku la posta 289 Kisumu. Waliandika vizuri. Badala ya kuandika hivyo, walienda wakaandika sanduku la posta. Niliwapa kwa sasa 2 3 8 2 3 8, unaweka koma, kisha wapi? Kisumu. Baada ya Kisumu unaweka kitone. Waliandika kama jinsi unaandika kwenye anwani. Pia pale ulikuwa unapaswa kuandika Posta, angalia vitone ndo nilikuwa naangalia. Sanduku la posta 238 Kisumu na kitone pale mwisho. Wengi walisahau hata kuweka ile kitone pale kwa paa ya mwisho. Jana tulifanya mtihani wa Kiswahili wakati ambapo walikuwa wanachapisha, walichapisha vibaya ile ka ile wakaweka, walikujibia swali tu kitone ndio walisahau. Kwa hivyo nilikuwa naangalia kitone baada ya Kiswahili. Na wengine ukiangalia hata neno Kiswahili uliandika kwa herufi ndogo badala ya herufi kubwa, na umeandikiwa vizuri. Hata sentensi ile anza kwa herufi kubwa, lakini wewe unaanza na herufi ndogo. Geuza sentensi zifuatazo ili ziwe katika wakati uliopo. Unajua wakati. Wakati uliopo unawakilishwa kwa silabi gani? Wakati uliopo. Anza kuandika hapo. Wakati uliopo unawakilishwa kwa na. Huu ni wakati uliopo. Wakati uliopita ni li. Wakati ujao unawakilishwa kwa ta. Na wakati tunaangalia nyakati, hali timilifu. Hali timilifu inawakilishwa kwa ne. Hali timilifu. Kuna hali ya mazoea huu. Baadaye nitakufunza masharti, ngeli, ngali na kia masharti. Kwa hivyo andika hizo. Andika upesi tukamilishe karatasi, tuko swali la 9. Swali la 9, geuza sentensi zifuatazo ili ziwe wakati uliopo. Tumesema wakati uliopo ni na. Kwa hivyo kwenye kitenzi ndipo unageuza ta inakuwa na. Mwalimu wetu atatupatia. Atatupatia ni wakati upi? Ujao. Atatupatia kazi ya kufanya. Lakini umeambiwa ugeuze wakati uliopo, inakuwa mwalimu wetu anatupatia kazi ya kufanya. Mbuzi na kondoo wengi waliuzwa ni wakati upi? Uliopita, si ndio ule pale? Kwa hivyo wewe umeambiwa wakati uliopo, unasema mbuzi na kondoo wengi wanauzwa. Andika hapo, kukanusha ni kukataa. Kukanusha ni kukataa. Kinyume ni upande wa pili. Steve, nimesema nini?
Kinyume ni
Nimesema uandike? Sijasema uandike.
mimi siandiki.
Kwa nini uandiki?
Si nishaandika ile.
Kuyakinisha ni kukubali. Kuyakinisha ni kukubali. Ukiyakinisha sentensi utapata kuwa sentensi hiyo imekanushwa. Umeambiwa mama amepika, mama hajapika uji. Mama hajapika uji. Ukiambiwa yakinisha ukubali, unasema mama amepika nini? Anapika uji. Kwa hivyo umeambiwa hapo ukanushe. Kukanusha ni kukataa. Nimekwambia kinyume ni upande wa pili. Lia, cheka. Funika, funua. Funga, fungua. Upande wa pili. Na kinyume kinawekwa kwa vitenzi na baadhi ya vivumishi na vielezi, si ndio? Nyinyi mnaandika barua, kanusha. Nyinyi hamuandiki au hamwandiki.
Amwandiki ndio inafaa zaidi. Sasa hivi nilikupa hamuandiki, lakini katika Kiswahili u na a zikiwa pamoja zinakuwa wa, inakuwa hamwandiki. Hii ndio faafu zaidi. Pale ni yeye anachunga mbuzi, yeye hachungi, hachungi mbuzi, unakataa. 11. Saisha viambishi vilivyotumiwa vibaya kwenye sentensi zifuatazo. Ugali iko wapi? Kuna wale hawakuona shida. Ugali uko wapi? Kiatu ameraruka ni kiatu kimeraruka. Na ili kwa ufahamu, nilikwambia ufahamu unasoma zaidi ya mara mbili au hata isipungue mara mbili. Unasoma maswali hata kabla hujaanza ufahamu ili ujue ufahamu unahusu nini. Unasoma ufahamu, unarudi unasoma swali tena, unasoma mara ya mbili, alafu mara ya tatu unavukisha nini? Majibu. Lakini uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako, tuliambiwa uamuzi ni wako. Si mimi nakwambia vile unapaswa kufanya upasi. Nimekwambia unaanza na matumizi ya lugha kwanza. Na nikakwambia ukija kwa ufahamu unapaswa kusoma wakati vipi. Ufahamu, ukiangalia ufahamu kidato cha 4, ufahamu ambao unapeana kidato cha pili, cha tatu, cha unakanganya, lazima usome mara hizo nimekwambia. Wewe kataa kusoma, wewe jichagulie unataka kuwa wapi. Kwa hivyo sikiliza ufahamu. Ni asilimia ndogo sana ya watu ambao hawajawahi kuliona magazeti. Ni asilimia ndogo sana ya watu ambao hawajawahi kuliona gazeti. Labda wengi wetu huwaona wachuuzi wa magazeti wakizunguka hapa na pale wakiyauza magazeti asubuhi au wakati wowote ule. Wengine wetu hukumbana na wasomaji wa magazeti ambao wameanza kwenye habari zilizomo gazetini. Wengine wetu hukumbana na wasomaji wa magazeti ambao wamezama kwenye habari zilizomo gazetini. Baadhi yetu ipata fursa ya kulisoma gazeti ili kufuatilia visa mbalimbali. Lakini je, tumewahi kuwazia hali ingekuwa namna gani kama kusingekuweko na magazeti? Historia ya magazeti ilianza katika karne ya 17 nchini Ujerumani wakati ambapo gazeti la kwanza lilichapishwa. Kabla ya hapo, habari ziliandikwa kwenye karatasi moja moja na kusomwa hivyo. Magazeti humsaidia na kuhakikisha kuwa msomaji anaelewa ni mambo gani yanayoendelea sio tu pale anapoishi bali pia kwingineko. Msomaji anapata fursa ya kujua mambo mengi na kwa undani kwa gharama ndogo. Magazeti yanamwezesha msomaji kuipata taarifa fulani kwa kina na mapana yasiyowezekana kwa kutumia vyombo kama redio au runinga. Aidha, hadithi na taarifa zinazopatikana katika magazeti hugusia masuala mbalimbali. Fauka ya kuwako kwa taarifa muhimu, magazeti huwa na habari kochokocho kuhusu siasa, sanaa, michezo, mitindo ya mavazi na matendo, biashara, teknolojia, sayansi na mazingira. Magazeti huwa pia na maoni na mitazamo mbalimbali ya watu wengine. Kwa njia hii huchangia na kuhimiza kubadilishana kwa mawazo pamoja na kuelimishana. Magazeti yanaweza kuwa ya kieneo yanayopatikana katika sehemu fulani ndogo tu au ya kitaifa ambayo hupatikana katika taifa nzima. Magazeti ya kieneo huzungumzia masuala yanayolihusu eneo fulani, mji fulani mahususi au sehemu fulani ndogo. Usambazaji wa magazeti ya aina hii ni mdogo na yanapatikana katika sehemu ndogo tu. Magazeti ya kitaifa kwa upande wake husambaa sana na huzungumzia masuala yanayolihusu taifa fulani na ya ulimwengu mzima pia. Kila nchi huwa na magazeti yake ambayo huchapishwa kila siku na mengine ambayo huweza kuchapishwa mara moja kwa wiki. Nchini Kenya tuna magazeti ya kitaifa kama The Daily Nation, Taifa Leo, East African Standard na The People na Kenya Times. Njoo usimame hapa, Daniel.
Daniel Aman, njoo wewe, simama hapa. Unaingia kwa dawati, unapekua pekua karatasi, hata usikilizi hauko kabisa. Sasa naona ndio maana walimu wetu wanasema usikilizi utolewe hapo, uache kukanganya wengine. Na nimekuleta hapa ndio alama yako imarike. Uuzaji wa magazeti hutofautiana. Kuna magazeti ambayo huuza nakala nyingi kwa siku moja. Sababu kuu zinazoathiri uuzaji wa magazeti ni mapendeleo ya wasomaji, uzuri au ubora wa uwasilishaji wa habari zenyewe, uwasilishaji wake wa habari bila kubagua wala kupendelea, usambazaji wake, bei yake pamoja na hisia mbalimbali za wasomaji wenyewe. Kimuundo, gazeti huwa na muundo fulani maalum. Kila gazeti lina mpangilio wake maalum. Licha ya tofauti hizi, magazeti yote huwa na jina lake lililoandikwa kwa herufi kubwa kwenye ukurasa wa kwanza. Huu ndio ukurasa unaokuwa na kichwa cha habari kuu ambacho aghalabu huandikwa kwa herufi kubwa nzito. Itokeapo kwamba kuna matukio makubwa na muhimu nchini siku hiyo hiyo moja, inawezekana magazeti kutolewa tena yakiwa na vichwa vingine tofauti. Haya huwa matokeo maalum ya magazeti na kukusudiwa kuhakikisha kuwa wasomaji wamepata habari hizo mpya haraka na kwa ukamilifu. Magazeti hayawezi kuwako bila ya kuwapo kwa chumba cha habari. Chumba cha habari kinaweza kuchukuliwa kama kiini cha habari au chumba cha uhariri. Katika chumba hiki habari za kila aina hupokelewa kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje za nchi. Habari hizi hupokelewa kwa njia mbalimbali kama simu, mashine za kutumia vipepesi au faksi, kompyuta, satelaiti na kadhalika. Habari hizo hutokana na mashirika mengine ya habari au waandishi wa habari walioko sehemu fulani. Ni katika chumba cha habari pia ambapo waandishi wa habari huandika habari zao au visa mbalimbali kutokana na taarifa walizozipata. Baada ya kuandikwa huko, wahariri wasaidizi huzipitia na kuzitathmini kabla ya kupitishwa kwa wahariri wanaozichuja na kutathmini kujua uzito wake ili kujua ni hadithi na habari zipi za kuchapishwa na zipi sio za kuchapishwa, zipi za kupewa uzito na zipi sio za kupewa uzito. Baada ya uamuzi huo kufanywa, maandalizi ya uchapishaji hufanywa ili kuhakikisha kuwa habari hizo zimewafikia waliolengwa. Uchapishaji wa magazeti hufanywa kwa mashine kubwa ambazo hupatikana katika maktaba ya mabaya kampuni inayohusika. Mashine zinazotumiwa huwa na uwezo mkubwa wa kuchapa habari hizo kwenye mitandao mikubwa ya karatasi ambayo huweza kufikia hata kilomita kadhaa. Zipo mashine nyingine ambazo husika uchapishaji, nyingine ukataji, ukujaji na nyingine usombaji wa magazeti yaliyochapishwa kwenye matita kadhaa katika kipindi kifupi sana. Magazeti yaliyochapishwa husambazwa kwa magari sehemu mbalimbali ili kuwafikia wasomaji walengwa wakati ufaao. Aghalabu usambazaji wa magazeti hufanywa usiku ili kuhakikisha kuwa wasomaji watapata magazeti hayo alfajiri. Siku hizi taarifa zilizochapishwa magazetini husambazwa kwa njia ya mtandao wa intaneti na kuhakikisha kuwa wasomaji walio mbali wanaweza kufuatilia habari za nyumbani kwa njia ya tarakilishi. Kuwapo kwa magazeti ni njia mojawapo muhimu ya kuelimisha, kufahamisha na kuhakikisha maendeleo ya taifa na ulimwengu mzima. Nataka ubadilike. Fanya uamuzi wako. Make your choice. Fanya uamuzi wako, kuwa darasani, kuwa makinifu. Ukitoka nyumbani wakati unakuja skuli unajiuliza ni nini sijabeba cha skuli. Na nilisema kila mtu awe na faili yake, si ndio? Na aweke karatasi wapi? Lakini wewe uko wewe ndio unatuangusha. Wewe ndio unatuangusha. Nilikwambia tulikuja hapa kusoma. Tungekuja hapa shule kusoma, mzazi angekaa nawe kule nyumbani, ukae huko. Kwa sababu mzazi anataka kukulisha, anaweza kukulisha na pesa. Lakini wewe amekuleta huku ndio wewe akusaidie kujitafutia. Lakini usikii, utake kusikia. Sasa mimi nitafanya nini? Hakuna kitu naweza kufanya mwanangu. Haya, keti. Haya.
Swali la kwanza, kabla ya kuvuliwa kwa magazeti, habari ziliandikwaje? Ziliandikwa kwenye karatasi moja moja na kusomwa hivyo. Swali la pili, taja manufaa yanayotokana na usomaji wa magazeti. Kwanza ni kujua mambo yanayoendelea. Pili, unapata habari kwa kina na upana. Unapata habari kwa kina na upana. Tatu, unapata habari nyingi. Unaweza kupata za michezo, za sanaa. Na tatu, unapata mitazamo au maoni ya watu wengi. Mitazamo na maoni ya watu wengi. Tatu, eleza tofauti kati ya magazeti ya kieneo na magazeti ya kitaifa. Yale ya kieneo yanahusu sehemu fulani tu kama vile mji na wilaya, na yale ya kitaifa yanahusu masuala ya taifa pamoja na ya ulimwengu kwa jumla. Habari zinazochapishwa magazetini hupokewa kwa njia zipi? Simu, vipepesi, kompyuta au satellite. Vipepesi pia tumeambiwa au, wamesema au faksi. Kwa hivyo ukiandika vipepesi hupaswi kuandika pale faksi. Panga shughuli zifuatazo kuhusu uchapishaji wa magazeti kwa mpangilio ufuatao. Umeambiwa upange shughuli na umeanza kujaza. Ule wa kuchapisha ndiye alikosea kwa sababu aliacha nafasi. Hakupaswi kuwa na nafasi pale. Tunapaswa kuanza kupokelewa kwa habari, kisha kuna kuhaririwa kwa habari, kuna uandalizi wa uchapishaji, uchapaji na mwisho usambazaji wa magazeti. Kwa hivyo unaweza kusema unaanza na ba, unakwenda cha, unakwenda e, unakwenda da na a. Panga shughuli, nimekwambia uzipange shughuli na wewe unaanza kuandika. Si nimekwambia panga? Na wewe umeanza kuandika vitu vyako huko chini vya nini? Na nimekwambia upange, sijakwambia uandike chochote. Fuata maagizo ya mtahini. Swali la sita, eleza maana za maneno yafuatayo kama yalivyotumika katika kifungu hiki. Huipata fursa ni kupata nafasi.
Au mwanya
Habari kochokocho ni habari nyingi au habari kwa wingi.
au jela.
Usambaa ni kuenea. Na nilishangaa sana watu wengi wajui tarakilishi ni kompyuta.